بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله العلي العظيم. Hakika hapana vingine, waumini ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinaogopa, na zinaposomwa juu yao aya zake imani yao inazidi, na kwa Bwana wao wanamtegemea. Aya hii inayozungumzia iman, lakini na inayozungumzia mambo yanayofanya imani izidi, naomba ituongoze kwenye maudhui yetu ya leo ambayo tumeyapa jina ziara ya 40 ya al-Imam al-Hussein ni katika muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziara ya 40 ya Abi Abdullah al-Hussein, Sayyiduna al-Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi, ni muujiza ilahia, ni muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni muujiza katika miujiza, katika mambo ambayo si ya kawaida. Lakini kabla ya kuiangalia 40 kwamba ni muujiza mkubwa katika miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naomba tuiangalie hii aya ambayo inatuambia, inatutajia baadhi ya mambo ambayo mambo hayo ni moja ya mu'min imani yake kuzidi, ni moja ya mu'min kujengeka kwenye malezi ya kiroho. Katika mambo hayo ni idha dhukira Allah, ni pale Mwenyezi Mungu anapotajwa. Mungu anapotajwa mbele za mu'min, mu'min anapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum. Moja ya sifa anayoipata mu'min akisikia habari za Mungu, akisikia mambo ya Mungu, akisikia Mungu akitajwa, hupata hofu, hupata wasiwasi, Hupata kukosa amani. Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba, mjukuu wa Mtume Muhammad, mtoto wa Fatimatu Zahra, mtoto wa Ali ibn Abi Talib, bali mtoto wa Mtume Muhammad, Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Muhammad wa ali. Bwana mkubwa huyu Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba kana idha dhakara Allah baka, alikuwa Al-Imamu Al-Hasan akimtaja Mungu anatoa machozi, alikuwa akimkumbuka Mungu anatokwa na machozi. Idha dhakara Allah baka, na anapokumbuka Jahannam alikuwa akilia. Kwa hivyo moja ya mambo yanayozidisha imani ya mtu ni dhikrullah, ni kumtaja Mungu. Na ndiyo maana Mungu anasemaje kwamba unapokuwa na tabia ya kumtaja Mungu, nini kinakutokea? Kinachokutokea ni utulivu unaopata. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Tendo la kumtaja Mungu, kumkumbuka Mungu, tatma'innul qulub. Nchi za Kiislamu zilikuwa na nchi zetu za Kiafrika zilikuwa hazina tatizo la kisaikolojia na tatizo la kiakili, au kwa ibara nyingine, nchi za Kiislamu na Waislamu na nchi za Kiafrika zilikuwa hazina tatizo la kiakili. Kulikuwa hakuna changamoto katika jamii ya Kiislamu ya kudata. Na ndiyo maana ukihesabu clinic zilizopo katika ulimwengu wa Waislamu zinazohusiana na akili, ima hamna au ni chache. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu wao katika mambo yao yote humtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajilat qulubuhum, alafu wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana, wanaposikia Mungu akitajwa, aya zikitajwa za Mungu, imani yao inazidi. Alafu mwisho wa ala rabbihim yatawakkalun, wanamtegemea Mungu. Everything is easy, kila kitu chepesi tu. La haula wala quwwata illa billah. Stress za nini? Pressure ya nini? Sasa Waislamu tulipoacha manhaji yetu, ndiyo leo katika jamii ya Kiislamu na Waislamu tunahitajia mtaalamu wa nafsi kuja kuturekebisha, maana tumedata. Kwa hiyo kumtanguliza Mungu, nikizungumza habari ya kumtanguliza Mungu, namkumbuka bwana wangu al-Imam al-Hussein, baba wa masharifu salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alipopewa nasaha na maswahaba wakubwa akina Abdullah bin Abbas, akina Ummu Salama, ummul mu'minina wal mu'minat, wote wakampa ushauri, na wengine akina Muhammad ibn al-Hanafiya ndugu yake, kwamba Karbala wewe unakwenda kuuawa na watoto wako. Sasa hakuna sababu ya kwenda na watoto na wanawake. Alisemaje? Sha Allah an yarani qatila wa sha Allah an yarahunna sabaya. Haitaki salawatu hiyo wazaramu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Sha Allah an yarani qatila, Mungu amependa anione mimi ninakwenda kuuawa mauaji yale ya kinyama katika ardhi ya Karbala. Lakini amependa amuone Sukaina, amuone Ruqayya, amuone Ummu Kulthum, amuone Zainab, amuone Zainul Abidin wamekamatwa mateka na wanafungwa nyororo. Sha Allah wa ala rabbihim yatawakkalun. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini sifa nyingine ambayo inafanya iman ya mu'min izidi ni kile kitendo cha kukamatana na alama za iman, cha kukamatana na alama za iman. Na moja katika alama za iman ambazo zinamfanya mtu imani yake izidi na awe ngangari na awe madhubuti ni salatu 51, ni rakaa 51 kwa siku kuswali. Mtu anayeswali rakaa 51 kwa siku, mtu huyo imani yake inakuwa imara, huwezi ukamtikisa. Allahu akbar. Kabla ya kuswali swala ya adhuhuri anapata kabli ya rakaa 8, alafu anaswali ya dhuhuri. Kabla ya kuswali alasiri anaswali rakaa 8 kablia au baadia, alafu ndio anaswali swala ya dhuhuri. Baada ya kuswali swala ya magharibi rakaa 3 haondoki, anaswali rakaa 4. Swali rakaa 2 kwanza za baada ya magharibi, anaswali rakaa 2 za ghufaila, swala muhimu mno katika kutatua changamoto. Anaswali swala ya isha, alafu anapata rakaa zake 2 za watira au utaira akiwa amekaa, alafu anasubiria ikianza saa 6 kamili au nusu ya usiku akipenda, au anasubiria mpaka saa 10, anasimama rakaa 11 za swalatul lail, akimaliza rakaa 2 kabla ya asubuhi, rakaa 2 za asubuhi, jumla rakaa 51. Alama za iman, alama za kuwa mtu mu'min. Hizi mustahabbat, baadhi ya riwaya zinasema pale Mungu aliposema walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbik, na yatakayobakia ni as-salihat. Baadhi ya riwaya zinasema as-salihat ni hizi rakaa kabla ya swala na baada ya swala. Haya ni mambo yatakayobakia, lakini sichukue muda wako, ikutoshe tu kwamba salatu laili ni katika hizo rakaa 51, ni sharaful mu'min, sharaf, utukufu wa mu'min, utukufu wako ni rakaa 11 za salatu laili ambazo Qur'an imetutaka na kumwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ikampa amri, qum qumil laila illa qalila. Lakini qum fi'lu amr amri hiyo, wal amru dhahirun fil wujub. Kwa hiyo ni amri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kusimama, bali harakati za maisha kwa sababu ya umuhimu wake na kwa sababu ya uzito wake, sheria haikusema kwamba Salatu leili iachwe kwa sababu ya kutafuta maisha, kwa sababu kutafuta maisha ni ibada. Lakini Mungu ametaka salatu laili ipunguzwe na qiraatul Qur'ani ipunguzwe usiku kwa sababu ya kutafuta maisha, sio iachwe. Wa akharuna yadribuna fil ard yabtaghuna min fadlillah faqra'u ma tayassara minhu, ipunguzwe. Lakini ukitaka usimame kwa iman na kupambana na changamoto za maasi yaliyotutawala leo, maasi leo hayatafutwi. Kipindi hicho cha akina mzee Gogo Mwinyi Gogo, kipindi cha akina mzee Mwinyi Mbegu, kipindi cha akina mzee wa Kizaramu, kipindi hicho ilikuwa kutafuta maasia, kutafuta maasia. Naudhu billahi minaz zina. Unataka kwenda kutafuta msichana uende kinyume na Mungu alivyoamrisha. Kwa ibara nyingine, uende ukafanye zinaa, unahitajia safari, utoke Bagamoyo uje sijui Kariakoo wapi huko, sehemu maalum huko ndiyo kuna madhambi na maasia. Huku wakina Mwanaidi akina Mwanaisha hawatoki majumbani mwao, na wakitoka shungi za vichwa ndiyo zinatawala. Ukitaka kusikiliza mziki ufunge safari. Sehemu ya mziki haramu ni moja tu, sijui ni wapi, sijui Mlimani Park, sijui wanahitaji huko, ufunge safari. Leo madhambi hayo na maasia hayo yote uko chumbani peke yako, hakuna anayekuona, ni Mungu tu unayatenda yote. Kupambana na hayo, ndugu zangu wapendwa, kunataka imani inayozidi. Moja katika mambo hayo yanayozidisha iman ni rakaa 51 kwa siku, ikiwemo salatu laili ambayo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anamuhusia ndugu yake Ali na khalifa wake, anamwambiaje? Wa alayka bi salati al-layli, wa alayka bi salati al-layli, wa alayka bi salati al-layli, thalatha marrat, mara tatu. Mtume anamwambia Ali, usije ukaacha swala ya usiku. Ali, usije ukaacha swala ya usiku. Ali, usije ukaacha swala ya usiku. Anayehusia ni Mtume Muhammad. Anayehusiwa ni nani? Ni Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, Asadullah al-Ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Lakini moja katika mambo hayo, na nihitimishe kwa hilo kulingana na muda, katika mambo yanayozidisha iman na kumfanya mtu athibitike katika iman ni kadhia ya upendo na kumpenda na kumuenzi Maulaya wa Sayyidi Abi Abdullah al-Husaini salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Tendo la kumpenda Hussein, tendo la kumuenzi Hussein, tendo la kumpa kipaumbele Hussein ni jambo moja kubwa mno, na ni siri ambayo Waislamu hawajaitambua siri hiyo. Mmoja katika wanafikra wenzetu huko magharibi huko, wana watu maalumu wanaofikiria mambo, ma think tank hao wanaoangalia dunia baada ya miaka 500 itakuwaje. Mmoja ambaye ana asli Ya Ujapani amewahi kutamka akisema, Mashia wanazo mbawa ambazo mbawa hizi lazima washinde na wawe na nguvu baadaye. Mashia wanazo mbawa ambao mbawa hizo lazima washinde na wawe na nguvu baadaye. Lazima washinde na wawe na nguvu. Haya maneno mawili hebu yatieni kwenye vichwa vyenu. Lazima washinde na wawe na nguvu. Hizi nyingine nitataja moja tu. Katika mbawa hizo moja ni nani? Ni kumng'ang'ania na kumsoma vizuri na kumtambua kwa ndani mission ya Abi Abdullah al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Msomi huyu, mwanafikra huyu, ukilisoma tukio la Karbala kama vita kati ya Hussein na Yazid hautofaidika. Na mwisho utasema alikuwepo mtawala ni Yazid, Hussein akatoka akauawa. Bado hujaitambua Karbala, bado huyu hujaitambua falsafa ya historia. Masala sio Husaini alimfuata Yazid, no. Masala sio Husaini hajakubaliana na utawala wa Yazid. Al-amru a'dhamu min dhalik. Masala sio Husaini aliandikiwa barua eti na watu wakufa mashia wakamuita, kwa hiyo Husaini akatoka. Yani Husaini alifuata zile barua? La, sha'nuhu a'dhamu min dhalik. Jambo la Hussein ni zaidi ya hapo unapojua baba. Sasa ukilitizama kwa darubini ya ndani sasa ndiyo pale utakapokutambua yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad.
Husainun minni wa ana min al-Husain.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Husaini anatokana na mimi, si mjukuu wake, si ni mtoto wa binti yake, si ni mtoto wa ndugu yake Ali, minni. Lakini Mtume anasema wa ana minal Husain, na mimi natokana na Husaini. Sio jambo la kawaida. Na ndiyo maana mwanafikiri akasema mashia wana mbawa ambazo lazima washinde, lazima wawe na nguvu. Katika mbawa hizo moja ni kulienzi na kulikamata kwa mikono miwili tukio la Karbala, tukio la Abi Abdullah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo maana riwaya za Ahlul Bait wakasema maneno makubwa, maneno mazito, maimamu wakatamka wakasema, man zara al-Husain katabahu Allahu fi a'la illiyin. Mwenye kumzuru Hussein, mtu mwenye kufanya safari akamzuru Hussein, Mungu humuandika katika madaraja ya watu watakaokaa pepo za juu, fi a'la illiyin. Kwani hakuna mwingine wa kuzuriwa? Hussein na Ali nani bora? Taban Ali ni bora. Fatima Zahra kwani hayupo? Kwa nini kumzuru Hussein ni bora? Kwa nini ukimzuru Fatima hakuna hadithi Mungu anakuandika a'la illiyin? Akasema huyu bwana, mashia wanambawa, moja katika mbawa zao ni Hussein, katabahu Allahu fi a'la illiyin. Haya, angalia virozo na maajabu.
Maneno ya mwisho haya, man ata qabra al-Husaini shauqan tashawuqan, mwenye kuliendea kaburi la Husaini anapenda, anahisi amekumbwa ni msiba, hana amani, tashawuqan. Mtu huyu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atampa nuran yudhi'u linurih ma baina al-mashriqi wal-maghrib.
Salawat. Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hiyo masala sio Husaini sio Husaini Yazidi, masala sio Ali Muawiya, almas'alatu a'maqu min dhalik. Masala ni mazito, masala ni makubwa. Mungu mwenye kumzuru Hussein ana shauku ya kwenda kwa Hussein, moyo unamtikisika, anataka afike kwenye kaburi la Hussein. Mtu huyo siku ya Kiyama atampa nur, na nuru hiyo itakuwa ikiangaza ma baina al-mashriqi wal-maghrib, sehemu yote iliyoko kati ya mashariki na magharibi. Kwa hiyo kadhia sio kadhia nyepesi. Sasa na ndiyo maana sasa nakuja nikwambie maneno mazito. Na ndiyo maana sasa mpaka jana vyombo vya habari vya Iraki vya serikali, vyombo vya habari vya Iraki vya serikali, watu waliosajiliwa rasmi kuingia Iraki zaidi ya watu milioni 25.
Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salawatu hiyo ni ndogo bwana, watu milioni 25.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
25 million, watu milioni 25. Hao ni wale waliopita kwa mujibu wa serikali, wakalipa visa, wakalipa pesa, wakakata matiketi. Sasa sikuambii Wairaki wenyewe wanaotoka Basra, Wairaki wenyewe wanaotoka Kufa, Wairaki wenyewe wanaotoka miji tofauti ya mbali kwenda kumzuru Abi Abdullah al-Hussein. Lakini sikuambii na Wairani walioko mipakani, sikuambii hao ni wangapi. Kwa hiyo ni zaidi ya watu milioni 25 wako katika ardhi ya Karbala. Kamji chenyewe sasa, kamji kadogo, mpaka unauliza watu hawa milioni 25, milioni 30 wanakaa kaa vipi? Ziyaratul Husaini muujiza ilahia. Kumzuru Husaini ni miujiza ya kimungu. Ukijaribu kufanya mlingano, mukarana, kati ya watu wanaokwenda hija, ziyaratu baitillahi alharam, ziyaratu baitillahi alharam, hapo hija ilipokuwa na nguvu kipindi hicho, sizungumzii hivi sasa ambapo hija haitakikani, nazungumzia kipindi hicho hija ilikuwa na nguvu. Kipindi hicho mahujaji wakiwa wengi ni milioni 3, lakini milioni 2.5, milioni 3. Na hao milioni 3 baada ya kila swala mnaswalia maiti. Baada ya kila swala tano, adhuhuri kuna kuswalia maiti, alasiri kuswalia maiti, magharibi kuswalia maiti, isha kuswalia maiti, asubuhi kuswalia maiti. Lakini sio hivyo tu, kuna watu wanasumbuka kutafuta dawa wapate panadoli, wanasumbuka na wamepanga mistari. Lakini kuna watu wanasumbuka na chakula, hawana chakula. Waulize wanaokwenda Karbala kumzuru Abi Abdullah al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Idadi hii ya watu mamilioni zaidi ya 25 hawa Karbala wanakula bure bure. Hivi unajua kuwahudumia watu milioni 25 ni miujiza Sheikh. Wewe andaa maulidi tu hapa ya watu milioni 2 uone kazi yake. Mwezi mzima hulali. Mwezi mzima unafikiria kuwakirimu watu milioni 2. Kule watu milioni 25 wanakula tena chakula cha kubembelezwa. Wanakunywa maji ya kubembelezwa. Na yule anayekupa chakula chako ukikataa chakula chake analia. Kwa nini analia? Anasema Hussein, onekana Hussein ana chuki na mimi. Hussein hanikubali. Lau Abi Abdullah al-Hussein angenikubali watu wangekula chakula changu. Mamilioni hawa wanalala salama vizuri. Mamilioni hawa wanatoka watu Tanzania na Ulaya kwenda kuwatibu atakayekuwa mgonjwa. Na napenda kuwapa hongera ndugu zetu wanaoandaa misafara ya kwenda Karbala kuwatibu na kuwatumikia watu waliokwenda kumzuru Abi Abdullah al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini maajabu huduma wanazofanyiwa watu waliokwenda kumzuru, maajabu. Sababu ya msafara ule, wako watu maalum wa kuosha miguu ya mazuwari, wa kuwafanyia masaji miguu ya mazuwari, kuhakikisha mazuwari wa Hussein wanalala mahala pazuri. Huduma, hujawahi kuona huduma kama hizo. Lakini sio hivyo tu, wanaokwenda kumzuru Hussein sio mashia tu. Sije ukasema la ni mashia, lakini la, fuatilia wanaokwenda kumzuru Hussein. Mashia wapo na masuni wapo, zaidi ya hayo na Wakristo nao na misalaba yao pia wapo kumzuru Abi Abdullah al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ziara ya Hussein, ziara ya 40 ya Hussein ambayo ni leo, kwa kweli ni muujiza ilahia, ni miujiza ya kimungu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, milioni hawa 25, ishara ya nguvu na mshikamano, ishara ya nguvu na ushindi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ziara yao hii, Mwenyezi Mungu dua zao kila watakapoiombea Palestine na kila watakapoiombea Gaza, Mwenyezi Mungu alete amani na utulivu katika ardhi ya Gaza. Lakini na sisi tuliokusanyika siku hii ya Ijumaa, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njaa ambayo inawaua watu wa Gaza, njaa ambayo inawaua wa Palestina, Mwenyezi Mungu kwa baraka za 40 ya al-Imam al-Hussein waondolee njaa na mauaji ya kimbari wanayofanyiwa wa Palestina. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, karari iliyopo ambayo imeshapitishwa ni kuwafukuza wa Palestina katika ardhi yao. Na Waarabu ya Rabbi, la haula lahum wala quwwata lahum, Waarabu hawana lao. Wa Palestina Mungu watafukuzwa katika nchi yao, watafukuzwa katika ardhi yao, na hakuna anayeweza kuzungumza katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu tunakuomba, kama sisi hatuwezi kuwasemea wa Palestina, Mungu usiwatelekeze wa Palestina. Mungu waangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Leo ya Rabbi, sisi tunakula, tunakunywa, lakini wa Palestina hawana cha kunywa wala hawana chakula, na dunia inawaangalia kwa macho mawili, haiwezi kuwasaidia chochote. Mwenyezi Mungu wewe wasaidie, kwa sababu akikosekana mtu akukusaidia, basi ujue Mungu anataka kukusaidia. Mungu wasaidie watu wa Gaza na wa Palestina. Mwenyezi Mungu, na sisi katika ardhi yetu ya Tanzania tunakaribia uchaguzi.
Ambao una changamoto nyingi. Mungu tunakuomba amani na utulivu uweze kuikita katika ardhi yetu ya Tanzania. Yoyote ya Rabbi anayekusudia nchi hii kwa shari na kwa ubaya na kutoweka mahusiano mazuri na amani nzuri tuliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, mtu huyo asifanikiwe ya Rabbal Alamin. Lakini mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye tunampenda na ambaye tunamwombea Mungu daima na siku zote, kwa sababu yameonyesha kwamba anaweza, Mwenyezi Mungu mlinde kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mpe taufiki yeye na wanayemsaidia katika taufiki yako ya Rabbal Alamin. Umuondolee yeye na sisi aina zote za shari na mabalaa, tuweze kuingia katika uchaguzi wa amani na utulivu, na tuvuke na tuwe ni washindi ya Rabbal Alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Thumma salatu wassalam ala maulati wa sayyidati Fatimatu az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha.
اللهم صل على محمد.
صلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد.
وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد.
وصلى على المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغن كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكس كل عريان. اللهم اقض دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشف كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك.
Allahumma qdi anna ad-dayn, aghnina min al-faqr, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل اللهم صل على
محمد. محمد وآل محمد. دعاء الوحدة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم